Wagwan Champions, welcome back to the Aluta Chronicles Podcast. My name is DINTON TRAVIS. Tuko hapa na nani?
Kuna King Carl, my people, welcome back to another episode, another epic episode. Kuna mkurugenzi hapa, the man himself,
Ndio si mkurugenzi, ni Dinton ama Dins.
Dinton himself. Na leo pia tuko na matopiki zingine nare nare nataka kuongelelea.
Jo, alafu tulishukuru vile mlichukulia ile video ya kwanza na ya pili.
Tumepata positive.
It was a positive response from you.
Pia mimi nimepata pande yangu, pia mimi nimepata very many positive feedbacks.
Shukran jo, shukran, sema tu shukran sana na muendelee kushare, like, comment, subscribe jo.
Shukran. Muendelee tu kupea support hivyo.
Tumia best yako, mwambie cheki cheki hii, ona unaona.
Bana, na msubscribe, ukiview pia usubscribe, ulike, ushare bana, ufanye kitu ikue grow, ikue big because this is the next big thing kabisa amaje.
Tumia best wako jo. Jo, kabisa. Ndio hiyo.
Sasa leo unasemaje sasa mkuru, my friend?
Leo nilikuwa nataka kukuulizaje? Ushaikuwa na zile moments zenyu zile za high school, zile za mayut, mkiwa like dorm, mmetulia tu dorm hivi. Unasema, nakumbuka shughuli fulani wa fulani, unajua?
Kulikuwa na ma epic moments high school. Kwanza hata nikaa kwote. Kuna vitu zilikuwa zinafanyika kwa dorm funny, zingine za DH.
Unajua ni mob jo. Saa zingine hata mimi nakaga na Miss Jo, unacheki zile siku mmekaa tu like mko tu dorm, unacheki ile mbogi yako ile ya high school, wale ma form 4 mkiwa cube.
Ni mob mkiwa cube.
Vako kama hizo, unajua jo.
Nazi remember very fresh in my mind.
Tulikuwa tunaambiwa mkitoka hapa utamisule. Niko like nataka kuingia sasa kwanza life. Sita miss mtu fulani, hata sikuwa nabonga na mtu fulani, niko like ndo sasa nimechapa sasa miaka kaa 7 8 nje, niko like na miss mtu fulani.
Bana, uko na pressure. Sasa ndio unaelewa. Unajua kuna
Yenyewe na miss ile mbogi yangu ya high school, na miss ile daro yetu ya upuzi ilikuwa na ile vibe, unajua?
ile vile mlikuwa mnafanya nini, mna interact na wasee. So unajua hadi wewe ushaiambia ile nini, unajua hadi mimi nishaambiwa na mokoro ati na miss venye penye niko ana miss kurudi high school. Mimi sikuwa naonaga hivyo.
Okay, ukiwa high school unajua ushaboeka, nishachoka mimi, unajua ki? Vile kwanza like yani narauka tena 4 on Monday, narauka tena, unajua?
Unaona asubuhi ati sijui umerauka, umeenda preps.
Unaudhika, unajua utaudhika kwanza. Bro, lakini the moment umemaliza ndo uko like umekaa 5 years, 10, 15 years ndo uko like wow. Na miss wale majamaa.
High school was the best place.
Wale kuga mamorio jo.
Juu hao ndio watu wenye mlifanya nao vituko mingi zenye mnaweza sema there were some foolish foolish what moments, but pia zilikuwa exciting juu zilikuwa pia zina ku open up mind.
Moments jo.
Unaenjoy high school yako pia in a way.
Jo, mimi nakumbukaga wewe ushaipigwa sasa maji?
So we nimepigwa zote zote bro.
Zote. Rada, unataka kuchapia wasee kuhusu hiyo ama?
Ya G ni hiyo sitachapiana, lakini ya SAS mimi ndio nilipigwa kwa SAS ingine moja ya ufala yenye sitai sana. Na hiyo kwanza hata nakumbuka hiyo mode juu ya hiyo.
Ngoja kwanza tuanzie hapo. Umesomea high school ngapi?
Nimesomea school tatu.
Form 1 yake, form 1 moja, form 2 moja, form 3 moja.
Hapana.
Aha.
Form 1 na form 2 moja.
Moja. Aha.
Form 3
Tuanzie tu hapa. Form 1 na form 2. Kuliendaje? Ulichujwa ama rada?
sasa huko ndo nilichujwa.
Ulichujwa? Uko ndo ulipigwa G?
Nilichujwa huko ndo nilipigwa hiyo shule ya kwanza.
Aha.
But sasa hiyo sita explain mbona. Watu wenye wanajua wanajua.
Hayo siseme hiyo.
Jata wale
Watu wajui, watu ni wageni, waambie tu watu rada. Nilipigwa G juu nilipiga mwalimu.
nilipigwa hapana, sasa hiyo unajua sasa yenyewe nitachoma bana.
Ah, sawa. Haya.
Lakini ndawaambia ya SAS nao ndawashow. Ya SAS ilikuwa kitu ufala, lakini hiyo ilikuwa naona kama mode pia ni ile mode alikuwa ananionea sana juu yenyewe. Hata hiyo siku mokoro wewe jua after amenikujia, wewe jua tulienda lunch tao. Jua aliona ni suspension ya ufala. Tumetoka break, ilikuwa short break. Si short break ilikuwa dakika 10 ama ilikuwa dakika 15 ama ilikuwa dakika ngapi?
Bro, mimi sikumbuki.
Around hapo 5-10 minutes.
Mimi sikumbuki.
Tumetoka hivyo na mbogi, kila mtu ako nje. Sasa penye chuo yetu ilikuwa sasa ni chuo juu grao, alafu utateremka kamlima, kuna grao ingine hapo. Tumeenda kuchill hapa sasa kaka kamlima. Kuna maboys nini, beli karing. Unajua tu kawaida high school, hautaki kuharakishwa. Beli imering, watu wameanza kurudi, tumerudi na mbogi yangu, tulikuwaga watu wanne I think. Nikaona mode kwa itago Mr. Who, Mr. Thuku, I think.
Mr. Thuku, big up.
Shout out. Nilikuwa nakupenda lakini ulinifanya ufala hapo. Ulikuwa one of my favorite teachers geography, but sikufanya geo, lakini alikuwa boarding master.
Alikuwa subject gani? Aha.
Sasa ndio maana nilikuwa nampenda, alikuwa mjanja, alikuwa fiti, mimi kwanza tulikuwa tunabonga, lakini siku alinipea sasa ufala.
Alikuwa mjanja?
Sasa sijui kama ni alikuwa anataka kunipea break, alikuwa anaona nimesoma sana.
Ulikuwa jongo ama ulikuwa form 2?
Alipata hiyo sasa nilikuwa form 2.
So tuseme ukiingia form 3 ndo ukaingia shule ingine form 3.
Nitakuelezea venye ilifika huko.
Aya, aya, aya.
Eh, nikaona amenifanyia hivi, amestretch mkono ameniita. Unajua hivyo unaitagwa mbali unajifanya si wewe.
Ah.
Akatembea penye sasa tulipatana kwa ilikuwa inaitagwaje hizi ma footpath.
Footpath.
Kapatana akaniambia go to my office. Sasa mimi nikadhani labda nilikuwa nimeletewa kitu. Bala
Ukadhani form imejitokeza.
bala mimi nadhani form imejitokeza, si nimeenda. Kamgoja akamaliza, kila mtu akaenda kulia. Nikaona amekuja ameketi, ametoa ile ilikuwa inaitwa leave out.
Kulikuwa na leave out eh.
Leave out. Ameiandikia because sijui late, aliniambia late kuingia daro juu bell ilikuwa isha ring.
Ye ndo ulipigiwa sasa.
Nilipigiwa sasa juu ya hiyo.
Oh, umemwita je Mr.
Sitaisahau. Na ujue Mr.
Thuku?
Thuku.
Mr. Thuku, you are very petty.
That's very petty. Ama mimi sina nakwambia labda alikuwa anataka kunajua pia saa zingine unaweza soma sana upewe vacation.
Alikuwa tu maybe na maana, alikuwa na maana
Unajua labda ilikuwa vacation na hapo ananiambia, lakini nilienda around 4 days, 5 days.
ilikuwa ya how long? Ah, hiyo ni kitu kidogo. Hiyo si issue big.
Hiyo ni sasa. Lakini unasikia juu ya kuchelewa kuingia daro na tuko shule yote nje. Hiyo ndio point.
Na ni wewe pekee ndo ulikuwa nje.
Nakwambia tuko kama mbogi yangu yenye tulikuwa nayo walikuwa kando yangu. Niliitwa kando mimi mwenyewe.
Muda alikuwa tu na beef.
Alikuwa, lakini all in all, hiyo ndio ilikuwa one of my pettiest suspension in high school. Kitu nilifanya na nilienjoy nini? Nilienjoy hiyo suspension kwa sababu suspension hiyo suspension ufala.
Ulikuwa sia tu kwenda mtaani.
Eh, nilisema hata ni sawa, hiyo hata nilijua siwezi pigiwa kelele. Juu unajua kuna suspension zingine ulikuwa unaenda bana unapata sasa
Kwani umeenda ngapi?
nenda kadhaa.
Indiscipline, of course ni indiscipline. Yani like huh.
Si indiscipline. Si indiscipline ni
But hiyo si ni makosa angefaa kupatia hata punishment.
ama kutuck in pia ni indiscipline, kukosa kutuck in.
Kukosa kutuck in unaenda suspension.
Bana nilikuwa shule ilikuwa strict hiyo design.
Kukosa kutuck in like kutaki tunaongelelea
Eh, ni hivi venye nimeachilia hivi shati yangu saa hii.
ah, hiyo shule ilikuwa hiyo, okay, hiyo chuo jo.
Unazia.
Hata itaja lakini hizo sheria zenyu jo.
Lakini naipenda kwa sababu at least ili pia ili ni shape up nikuwe venye niko at the moment.
Aje na siku hizi utaki. Ilikuchepa paje?
Ili ni shape up juu naona sasa kama saa hii
Ah.
ili ni shape up jo. So na saa hii ati naweza bonga ni make sense. Like najua kuji handle mimi mwenyewe like
Bro, si ni normal common sense ama?
umeamua tu nianike.
Yeah.
Umesahau.
Lakini hiyo shule yenu iko petty like kukosa kutuck in basi hiyo mimi ningekuwa niliendaga kitambo.
By the way, shule ya kuza. Ungeenda kadhaa wewe najua wewe hata yako hata lazima tuambiwe.
Mimi ningekuwa nilienda, hiyo ningekuwa nilienda kitambo.
Tunakujua. Eh, that's one of the highlights in Shipata High School. Niko na many other that hiyo one of my favorite.
Hiyo kwenda mtaji ya kukosa kutuck in.
Ah, juu ya kuchelewa kuingia daro na tuko shule yote nje.
Hiyo ni makosa ya ufala, hiyo ni makosa ya udu.
So hiyo hata I really enjoyed it. It was a vacation for me.
Hiyo ni ya udu.
Nilikuwa nimepata stress, nilikuwa nasoma sana. Preps, extending.
Ulikuwa soma sana?
Man, nilikuwa na chop. Hata kama sikuwa napita sana at that moment.
Ah, hiyo na nimeshuku lakini sawa tu.
Mse nilikuwa na chop for real. Nilikuwa najituma.
Aya, sawa. Na niulize, okay, mimi nasema
Wezako. Wewe unajua uko na kadhaa. Wewe hata
azizizi, we jua sijaipigwa suspension.
nani?
Sijaipigwa suspension.
Kwenda.
Ngoja, ngoja.
Juu umeona wameanza
Sijaipigwa suspension. Watoto tumesoma nao wako hapa. Sijaipigwa suspension actually. Sijaipigwa suspension.
hujairudi mtaa. Kutoka ingie form 1 hivi kwa mlango hivi hujairudi mtaa.
Kurudi mtaa nimerudi lakini naongelelea suspension.
Jua.
Mimi nilipigwa G. Mimi yangu ilikuwa G.
Oh. Hiyo ndio ilikuwa the first kurudishwa home na ulizidi kama umeenda.
Na ilikuwa G. Niliambiwa until further notice. Unaandikiwa until further notice.
Further notice. Na hizo tunajuaga.
Nikiwa form 4 hiyo tulichujwa wengi. Kila mtu anawachish, bwana tumesoma na actually tulienda mtaa. Sio tulienda mtaa, tulichujwa tu kama
Mbogi yako tu.
ai hata ni more than mbogi yangu, ni daro nusu. Basa kuna wale makosa yao haikuwa notorious sana. So wakaambiwa ni mnakaa wiki mbili. Ilikuwa third term, ilikuwa third term. Ilikuwa third term.
Ilikuwa story kuhusu.
Vita. Mimi nini nyingine naweza pata kwa noma?
Sasa
Mimi ni vita tu.
very violent but alitulia.
Ah, si violent.
Back in the days ungepatana naye msee,
Ilikuwa
it was fun. Acha niseme it was fun.
Ilikuwa vita actually, tulipiga boys fulani. Alikuwa form 2.
Alidu.
Oh boys, unacheki vile wewe ni boxer umeenda umetupa ngumi nini nini. Alafu unakaa unaanza kusema, kwanza nakumbuka vizuri, alisemaga hakuna form 4 anaweza niambia.
Oh, mlikuwa form 4.
Nilikuwa form 4. Mimi nakwambia mimi nimechujwa tu nikiwa form 4.
Aya, alikuwa form.
Form 1 I think hiyo nilitransfer form 2. Form 2 unacheki ile moto ya kuna ile mnakuwa na okay, form 2 ni stage ya peer pressure. Nilikuwa na peer pressure form 2.
Hapo bana unaweza fanya vitu weird weird my friend.
Form 2 ni ile stage ya wewe ni ordinary. Unajaribu kila kitu na
Unajua inakuwaga form 2 ni mimi si form 1 lakini bado mimi si senior. Uko hapa umepotea katikati.
Yani inakuwa na jina. I think mkiwa high school kuna jina inaitagwa. Sijui nimesahau, sipate kwa kichwa, but form 2. Form 2 kosa form 2 bro, mi kuna watu tulikuwa nao form 2 wakufika form 3. Na hiyo kitu tulikuwa tushaambiwa na mode.
Na inakuwaga hivyo.
Nyinyi najua mnaona hii class yenu mko watu 40 something, mko watu 60. Mkifika form 4 mtakuwa half.
Half.
Trust me, tulikuwa half.
More than half.
I swear.
More than half.
Kuna mtu najua wewe alienda wera gani, huyo akuingia huyu form 3. Yani hatukumaliza hivyo.
Sijui mbona ako ka period pia wazazi hapo ako ka period sijui nini hufanyika but kuna kuwaga na too much confusion.
Form 2, form 2, form 2.
Hiyo kuwaga noma.
Form 2 nilituli. Form 2, form 2 Jod. Okay, form 2 tulipigana na best yangu. Ni msanii sasa. Hata kama actually anakaa kwa hii podcast pia.
Bana
Anaitwa Pota Pota. Jo, lakini ile kugele hata sijui kama ilikuwa vita hata serious.
tuned in.
Tukashikwa. Na ilikuwa depa, ilikuwa deputy.
Sasa mlipiga beshte yako ama ni tofauti?
Sasa bala tuende mtaani, tulikuwa tunataka kwenda mtaani, kulikuwa na njeve bro, ilikuwa like acting.
Nikaleka April hapa kweli.
Ilikuwa second term, ilikuwa second term. Second term na kuna gana hiyo nilisomea hata nichapia ama jamani, nilisomea Murang'a.
Jevi ingine guash.
Shule ya kwanza iko Murang'a, shule ya kwanza inaitwa Koimbi. KBs. Koimbi, kwa sasa za Kangema. Shule ya pili inaitwa Mununga.
Shout out to Koimbi. Big up.
Huko mali, hiyo shule yangu unaijua?
Ulienda Mununga Boys? Ulisomea Mununga Boys? Wow, walai.
Unaijua?
Very smart people. Usione mtu kwa street udhani ni mafala.
Wewe jua, hiyo shule yangu yenye nilikuwa yenye nimemalizia kuna njeve, yani mimi sijaiona njeve hivyo maisha yangu. Second, alafu ni second term. Okay, nilitoka side nyingine, nilitoka Kangema. Mununga iko side ya Kigumo. Hiyo side kama unajua Kigumo, Kigumo Bendera, Kibei, iko hizo sides. Kuna njeve kaka sia.
By the way, kibei walikuwa na.
Wewe unasikia mpaka mtu anavura vidole. Okay, so mimi ni first time nashanga kunaendaje.
Sasa nakwambia ulikuwa unatembeaga na gloves.
Baridi. Mimi na sikuwa ivaa gloves. Sikuwa ivaa zile vitu za mguu, nilikuwa naga tu nimezisahau jina. Legoma sama zaitagwa.
Ile goma, zile za mademu.
Bro, sasa kuna hizi zimeshonwa na nini ya sweta. Na hii material ya sweta. Mimi nilikuwa naga tu ingine nazo.
Kabaridi tu.
Sijui unapata tu mtu amevaa kinya huko like sijui mbona zina mnavaa.
Juu yenyewe. Jipende. Pia unajua saa zingine tunasemaga za mademu lakini jipende pia jo.
Hizo hata za madem. Gosh, kuna njeve tuko like ah yeah. Siwezi fake sickness. Inabaki ni aje? Gosh, tuchukuane twende area. Tukachukuana tukachukuanaga ikaenda mbele. Vile tulikuwa tumepanga, tulikuwa tumeshaichora. Bala umo tuambie twende home. Huyu Gosh anatuambiaje? Huyu model alituambiaga. Wala alitupatiaga punishment. Tuliambiwa tubebe tukate mti ama tufanye nini? Tuliambiwa tubebe mti. Tukate kuni, tuliambiwa tukate kuni tufanye nini ingine?
Ni mlikuwa mnakata kuni.
Gwash, si ndio tuko na mtu kwa tulikuwa na forest. Umeona shule iko na forest. Tuko na forest. Tunaona kwa zinaitagwa highways.
Unaona tu. Na mlikuwa mnaipitishwa kwenda huko?
Sasa ni punishment.
Ambayo ilikuwa wakati wa punishment pekee ndio mnakubalishwa kuzidi huko, si ndio?
Kwani utakata mti wapi? Kuni unakata ama ilikuwa kubeba. Zingine pia tulikuwa tunabeba, tuna slash. Normal punishment, basi bro tulikuwa tunaka.
Na
Kuni unacheki shoka mtu wangu. Na hiyo time shoka unapasua pasua hizi kuni.
hapo ndio ulikaukia mkono.
Hapo ndo sasa nilianza kupigishwa mazoezi. Sasa nilionyeshwa basics za zoezi. Wewe jua baada hatukwenda mtaani.
Lakini
Tuli mazoezi I think for 3 days, 3 4 days. Ilifika wiki siko sure, sina rada, siwezi kumbuka kitambo. But tulipiga zoezi tulipigishwa zoezi mtu wangu. Alafu na tuliganda, tulikuwa pigwa na karungu.
sasa ndio mkakuja tena baadaye. Sasa ndio naulizaje tena ndio mkapanga tena ingine ndio ukachujwa.
Na yes, sasa ni form 2.
Sasa hiyo ni ya form 2.
Hiyo ni form 2, form 2 scene gani nyingine? Form 2 kuna hizi scenes zingine ni deadly, zingine hata siwezi sema kwa kamera.
Si ni kadhaa. Zingine utachoma, hii za kuchoma.
Zingine bana shule tena umerada. Hizo lakini sikuwa involved lakini.
Hataki ulikuwa unazisikia tu, zimefanyika tu.
Na si unasikia tu sisi na sisi ni watu wako wanapanga mko tu nao lakini So unasikia tu ni aje wewe hepa enda leta 1 2 3 wewe oh lakini
Polite hapo tu. Na sharp ziko. Unashinda kwenda enyewe wewe jua pesa, wewe jua watoto wa high school wako na pesa.
hizo si za kamera hizo. I think form 2 sikupatikana noma ingine.
Wewe jua hivyo.
Form 3 bado. Form 3 bado.
Sababu mimi ndo nilichujiwa.
Form 4 we jua form 4 third term. Sijui. Ushika hivi ukasema mimi naye nataka tu kwenda mtaa. Wewe nangoja unaona ule boys unangojega nataka nikuchokoze ndo uanze maneno.
Maneno ndio nikukate.
Alafu nikufinyie alafu ikuwe ni wewe ulianza.
Uende useti. Eh.
Lakini haikuenda hivyo. Okay, huyo boys pia alikuwa na underation, sipendi underation, alikuwa tu na heshima ndogo. Alikamigi, alifanyaga nini ndo tukachujwa. Alitight naye, hiyo si tafadhali. Boys aliganda. I think after aligandaga aliendaga hakurudi chuo. Watu nilisoma nao wanajua story.
Mlifanya mtoto wenyewe asirudi shule.
Alianza zile za alafu alikuwa bazenga, tulikuwa wadogo hizo siku bro, hatukuwa tunakaa hivi.
Anajua watu wako wamekula.
Alikuwa bazenga.
Sasa watu wamekula tizi, watu wamepiga tizi bana.
Alikuwa bazenga nakwambia. Ei, alikuwa bazenga. Alafu anakuja anatuambia anasema hakuna form 4 anaweza niambia. Hiyo yes.
Ameingia daro ya form 4.
Si anapiga tu huko mkiwa mko DH tu mnakunywa chai nini ni ngware unasikia uboys anaanza kusema ati hakuna form 4 anaweza mwambia. Ai.
Wewe form 2 umetoka huko penye umetoka umekam.
Na wewe sasa uko na ile joto uko like nasikia kwenda home. Sasa nataka hata unikanyage nikupige sasa nakutafutia tu sasa maneno.
Nikupige. Perfect. Kwanza hiyo hata imejileta hivi kwa sahani.
Uchokozi tu. Ah, wewe sasa lakini nilikuwa nimemuonaga kuna kitu alishaisema. Ah, aliniombaga kaki.
Sio akwambia ni mazoea.
Aliniomba unacheki vile nilikuwa na kaki hizi za skanga.
Eh.
Akaomba akaniomba I think aliniombaga kaki nikamwambia zi akarusha mdomo. Ai.
Ukamnyamazia.
Wewe ni form 2 alafu unajua kulikuwa na ile kiburi ukiwa high school unaga ile kiburi ya wewe kwanza ukiwa chini yangu kuna vile hufai kuniongelesha unaona?
Kuniongelesha. Unafaa unani approach na heshima.
Sasa wewe kwanza wewe ni form 2 unaniongeleshaje hivyo?
Wewe ni wa kukam.
Wewe unaniongelesha alafu bana tulikuwa tunaitaga wewe ni wa kukam.
Wewe ni wa kukam guys.
Tulikuwa tunasemanga hivyo hizo enzi. Sijui kama bado tunasema hivyo lakini. Oh boys, long story short jo.
I think so, probably. Labda watu show.
Long story short, unajua nilimchukua round 1, nilimchukua ngware.
Kwa nini mchukua na maraundi gosh?
Nilimchukua round 3. I think tatu, nilimchukua round 3.
Kweli dawa, wewe mpeke dose.
Ngware tumetoka kunywa chai I think 6.
1 times 3.
Aliganda round 1 daro yao. I think round 2 tulikuwa dom, alitolewa kijiko. Okay, hiyo si hata mimi nilianza, lakini ya kwanza ni mimi nilianzisha. Hiyo ingine
Watu wako wametosheka na yeye.
bado alikuwa anarusha mouthing.
After mshamkanda 6.
Alikuwa atufanyie hivi. Mimi nakumbuka vizuri. Alikuwa atufanyie hivi. Ana point. Unaona vile mnaweza kaa tu mko break mmetulia hivi form 4 ana point hivi, alafu anaanza kuwafanya hivi. Niko like alikuwa amecheza boka so hapa.
Sasa je amesomea boxing. Taganda gwash bado.
Alafu alikuwa bazenga, alikuwa bigi.
Kwa hivyo ni ile tu kuna watu wale watu wa kuunderrate tu watu.
Alikuwa bigi, alikuwa tu alafu dada yetu ilikuwa pia na watu wadogo. I think hatukuwa mabazenga hivyo wengi. Lakini tulikuwa okay, yetu ilikuwa ma headband. Si hata si mauru but
Unaweza kuwa mdogo lakini umejitambua tu kivyako.
mbona hebu niambieni na boys fulani anakaa nyuma yangu ananiambia kona panga kwa loka.
Mapanga ale. Kwa hivyo hii kitu imeanza kitambo gwash.
Gwash, u boys au nitolea panga ananiambia. Yaani naona tu vile mmeboeka tu unapiga story. Ananiambia mimi nina panga.
Ni ile hiyo hii ni ile shule ya pili, Mununga.
Hii ya pili ni ya macrackhead. Hii. Okay, usitaje jina, sitaki kuharibia shule jina.
Si shule ina perform.
Ni shule poa ina perform and all.
Lakini
But time mimi nilikuwa huko, time mimi nilisoma.
sasa inajua vitu zilichange. Sasa hii kumekuwa tight. Siku hizi ma high schoolers wamekaziwa sio kitambo.
Siku hizi hata sijuagi mimi na yeye. Mimi najua toka nitokea high school, sina mtu ako na high school.
Niko na makuzo na ma high schoolers.
Sina hata ile interest.
Wananiambia sasa hizi ile enzi yetu tulikuwa free.
But bro, nakwambia enzi nilitoka huko like ile daro tulikuwa.